Mwenyekiti mpya wa bodi ya wadhamini kwa upande wa Simba Bwana Magoli ameitisha kikao, na kikao ambacho ameitisha kaitisha na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla mpaka na viongozi wengine wote kawaita. Sababu kubwa ya kuwaita ni kwamba tunafahamu Simba na Yanga Jumanne ndio wanacheza. Simba na Yanga wanacheza Jumanne ngao ya jamii. Anachokitaka Magoli kwenye Simba na Yanga hii, Simba isipoteze. Kawaita wachezaji, kawaita viongozi na kuwauliza tajeni matatizo gani munayo kabla ya kwenda kwenye game. Kama mtu hajalipwa mshahara wake, alipwe mshahara wake. Kama mtu pesa yake ya usajili haijakamilika, apewe pesa yake ya usajili. Lengo Magoli anataka kusiwe na sababu yoyote itakayofanya Simba asishinde kwenye game dhidi ya Yanga. Na tukumbuke huyu Magoli waliomweka sasa hivi kama mwenyekiti ni moja ya mwenyekiti mtata sana. Mwenyekiti mtata sana. Yaani kipindi yupo kama kiongozi tu, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, sio mwenyekiti, alikuwa mtata. Sasa hivi kapewa cheo kikubwa, yeye ndo final say, yeye ndo msemaji wa mwisho. Unasemaje? Kwa maana hiyo kawaita kuwauliza nini kinawasibu kabla game haijaenda. Kama unadai wamalizane kabisa ili kusiwe na kisingizio cha aina yoyote. Kikao kimefanyika zaidi ya masaa 4. Zaidi ya masaa 4 kikao kimefanyika, anahitaji majibu. Anahitaji majibu. Una tatizo, tatizo lako lisoviwe. Lakini kitu kingine, kwenda kuwapa motisha bonus wachezaji wa Simba kwamba kuna bonus zimewekwa, kwamba mkishinda kuna bonus ipo. Tumetizama, tumeona jana Jayrutty yeye amesema, mdhamini wa jezi kasema Simba mkishinda mnapata milioni 100. Unaweza ukaona hapo kwamba kawaita kawatangazia bonus ili mapambano yakawe makubwa dhidi ya Young Africa. Kwa sababu unajua nikwambie kitu, sasa hivi Magoli timu ikifanya vibaya ipo chini yake. Sasa hivi haulizwi Mo, anaulizwa Magoli. Bana, timu vipi? Tumeelewa? Kwa maana hiyo ana kazi ngumu na vile vile ana uwezo wa kujiwekea ufalme wake pindi timu itakapofanya vizuri. Umeelewa? Yes, sasa hivi anaweza kutengeneza ufalme wake kwamba nilikuwa Simba, nilifanya hiki na hiki na hiki, nimemfunga mtani. Umeona? Kwa maana hiyo kawaita kikao kimefanyika. Anachohitaji yeye ni matokeo ya ushindi tu, hahitaji matokeo mengine. Kwa maana hiyo tusubiri Jumanne tuone nani anashinda, nani anafungwa. Japo Simba msimu unaona kama hamasa yao ipo juu. Ipo juu sana. Ngoja tuone, tushuhudie nini kitatokea, lakini Magoli hana masiala. Mina nimefuatilia uongozi wake hapa nyuma hapa. Hataki masiala. Sasa ngoja tuwaone wachezaji watafukuzwa mdogo mdogo hapa. Magoli hawezi kuvumilia mchezaji mvivu.